Na maamuzi yangu ni hivi. Jiandae. Kesho asubuhi nakupandisha gari unarudi kijijini kwa mama yako. Alafu masuala mengine ya uhamisho wa shule na vitu vingine nitashughulikia. Vitakukuta huko.
Sawa. Ile ba mdogo hujafanya kitu kizuri. Ilibidi unishirikishe kabla hujafanya maamuzi. Mimi mwenyewe nina mambo yangu, inabidi niyaweke sawa. Alafu ndo nitaondoka. Hivyo basi, siwezi kuondoka humu ndani mpaka nimalize mambo yangu.
Unasemaje? Unanitisha mimi?
Ba mdogo, relax. Ili sio ombi, bali ni amri. Acha nimalize vipengele vyangu, kisha nitaondoka kwa hiari yangu.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we unaleta mabala.
Sasa hizi
Salama, mke wa mtoto wa mkurugenzi. Vipi na hizo barua, umekuja kunipandisha cheo?
naomba unisikilize Elena, sawa? Mimi sijajia hayo kabisa. Yaani sitaki ugomvi kabisa wala sitaki kabisa ile kugombana. Sina mudi kabisa. Mimi kilichonileta hapa nimekuja tu kukuuliza, sawa? Mtu kaja pale nyumbani, mlinzi yule kaja pale nyumbani kaniletea barua. Nakuja kuisoma na eti nimeachishwa kazi. Yaani kwanza nikashangaa. Yaani wananiachisha mimi kazi? Eh? Ina maana hawanijui mpaka wananiachisha kazi mimi. Mpaka nikajiuliza yani huyu ni nani ambaye anajeuri mpaka ananitumia mimi barua eti umeachishwa kazi? Na ndio maana nimekuja hapa kukuuliza. Yaani imekuwa kuwaje yani mpaka mimi nikaachishwa kazi?
Pole, lakini ulijitakia mwenyewe. Maana wewe sio kuja pale shule unatupigia makelele unataka mshahara hata kazi ufanye. Yaani unakuja unatusema, yani unaongea kama unatuweza. Lakini mkurugenzi alikuja nikamhadisia kila kitu kilichotokea. Akasema labda umepata kazi sehemu nyingine ndio maana wanatuletea jeuri. Ila ulilitaka. Yaani na mimi mwenyewe sio kwa kuja pale ukanifukuza vile kama mbwa. Yaani umenirushia hadi na mawe, yaani nakumind wewe.
Hata hivyo wala hata sijali sana. Nasubiria tu mume wangu akipatikana kwenye simu. Mbona narudi tu kazini mimi.
Hivi Dosi ana taarifa na hichi kikao?
Ndiyo, taarifa anazo. Tena mimi nilifikiria amefika kabla yangu.
Sasa mpaka sasa hivi yuko wapi Doli? Bwana nichanganya. Na Kipesile
Ah, Kipesile nimemwambia na akasema anakuja.
yeye najua wazi kabisa. Kipesile atafika kabla ya Doli. Maana Doli ana mambo kipumbavu kweli yani. Kwenye serious yani kama siara. Yaani usijui ana matatizo gani yule binti yule. Yaani kama Kipesile kumloga yule binti, kamloga vibaya sana. Sasa mpaka anakela. Yaani hata sijui nafanyaje mimi.
Maana umenikumbusha. Mtoto wa mkurugenzi gani unayemzungumzia wewe? Mkurugenzi siku ile alikuja. Nikamweleza kila kitu, nikamwambia yule pale analinga, alingi sijui kwa sababu amepata kazi sehemu nyingine. Analinga kwa sababu anatembea na mtoto wako. Sasa ngoja nikupe feedback huyo mkurugenzi alivyosema. Mkurugenzi kasema hana mtoto wa kutembea na wewe. Mtoto wake wa kwanza yupo darasa la 7 na ni wa kike. Na mtoto wa pili ndo ana miaka 6 na ni wa kiume. Kwa hiyo nakushangaa unavyosema sijui unatembea na mtoto wa mkurugenzi. Mkurugenzi gani?
Unasemaje? Anasema hana mtoto. Inawezekanaje labda yani hana mtoto mkubwa wa kutembea na mimi? Mkurugenzi hana mtoto mkubwa wa kutembea na mimi. Elena, nakuheshimu najua. Naomba uniheshimu.
Si wewe ndio uliokuja siku ile ukaanza unaanza kunishauri kwamba mtoto wa mkurugenzi kaja ana hela, si hivi na hivi na hivi, na siku ile kaja pale na umemuona kabisa ukampita kabisa. Inakuwaje yani, inawezekana vipi yani kuniambia eti mkurugenzi hana mtoto mkubwa?
Mimi Elena, tangu lini tunaanza kupiga stori za mahusiano? Au tunaanza kuongea mkurugenzi anakuja pale shule sijui anakutaka wewe? Kuanzia lini? Shogangu ushatapeliwa, vijana mjini wamekuona sijui labda una vihela hela, wamekutongoza, wamekulala, wamekuchezea. Naona umeachwa umepauka. Ndio maana nikaa nashangaa una date na mtoto wa mkurugenzi. Vinywele vya hivyo. Yaani unavaa kijola hiki hata sijui ilikuwa sare ya nani. Umepauka shogangu sasa hivi, yaani hata losheni nahisi imekuishia. Pole lakini ndio ushatapeliwa hivyo. Inabidi tu na wewe uanze kujitafuta taratibu taratibu. Pale shule hata hivyo kuna ajira ya upishi. Unatakiwa uandike barua nyingine ukaombe kazi.
Sasa inawezekanaje eti mkurugenzi hana mtoto mkubwa? Sasa huyu ni nani? Si ikawa kweli natapeliwa mimi? Sasa anawezaje kuact yeye ni mtoto wa mkurugenzi? Yaani sasa mbona alikuja mpaka shule? Sasa huyu ni nani?
Mama mkuu, mimi sioni kama kuna haja ya kuumiza kichwa. Wewe ungepiga lala tu tukajua alipo.
Hilo nalo neno. Hebu ngoja. Unaona sasa? Haya ndio nilikuwa nakwambia. Anacheza cheza kama taira njiani kule. Angalia anacheka cheka nini sasa? Hebu muoneni jamani. Yaani akili yake ni mbovu.
Troni, tin, Troni. Ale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 . Walijua nitapwaya. Ili wigi la mama mkuu limenifanya nionekane kama Zuchu. Kumbe nikikomaa naweza kuimba hata mziki Bongo Flava. Maana na kipaji cha kuimba. Nimejaribu tu kidogo kuimba, nimejiona nafanana na Zuchu. Chezesha vimacho, chezesha vimacho. Troni, Troni. Ili wigi mbona linaniwasha? Ah, wigi la mama mkuu linaniwasha. Ah. Wigi la mama mkuu linanuka. Yaani nimelinusa utasema nimenusa tundu la choo.
Oh, shemeji.
Naam shemeji.
Karibu.
Asante za asubuhi.
Salama, umeamkaje huko?
Ama kwema?
Kwema, karibu.
Asante. Nimemkuta.
Katoka shemeji. Katoka leo mapema.
Mimi nifikiri likizo labda anabaki nyumbani, kumbe anatoka.
Ashinda nyumbani. Yule mtu wa maneno mengi hawezi kushinda nyumbani shemeji. Lazima aende vijiweni huko akatafutie habari.
Kumbe mimi kajua maneno mtaniaga mimi peke yangu, kumbe hata wewe.
Hata mimi shemeji pia.
Sasa sijui nafanyaje, maana shemeji alikuwa na shida ya maana kweli yani. Nilikuwa na mazungumzo ya muhimu na yeye. Sasa labda sijui nampateje.
Hata shemeji. Ungempigia shemeji. Hiyo ndio ingekupa urahisi wewe nini kuweza kumpata.
Afu kweli. Hata hilo umenipa wazo. Kwa hata sifikiri kabisa.
Hivi namba yake ya 12 mwisho ndo anaitumia sana sana.
Toka juzi naona anaitumia.
Tuone. Yaani nilikuwa sifikirii kabisa swala la kumpigia. Ndio maana nimekuja hadi hapa. Wala hata ningejua ningempigia huko huko nikajua tatizo. Halo. Naam, shikamoo. Mimi nipo kwako hapa, nimemkuta shemeji. Na upo kijiweni. Sasa tunafanyaje? Maana nilikuwa na shida ya muhimu sana na wewe. Kuna jambo nihitaji tuzungumze na sio la kuzungumza kwenye simu. Na ndio maana nilikuja moja kwa moja nyumbani kwako. Itachukua muda kidogo kurudi. Sawa. Basi sawa, naomba ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana kwa sababu ni muhimu, inabidi tuzungumze leo leo. Haina shida, mimi nasubiri simu yako, ukirudi nipigie tu nije tuzungumze. Nashukuru sana. Haya. Mzee Makurusa bwana. Anasema upo kijiweni.
Sasa nimekuambia shemeji. Yule ukimkosa hapa nyumbani, utampata kijiweni.
Hey, see. Nikajua likizo atakaa nyumbani atulie. Kumbe nashukuru sana shemeji. Kwa sababu mimi nimezungumza naye akasema kwamba akirudi atanipigia simu nije tuzungumze.
Haya shemeji.
Kwa hiyo nafikiri hata chakula chako sili.
Haya, karibu sana. Utakuta baadaye.
Sawa, shukrani sana.
Haya, karibu.
Baadaye.
Haya, salimia nyumbani.
Haya.
Unavunja imani za watu, umezwa balaa, mikosi, dhuruba, unanyanyasa watu, wewe una nini? Yani huna huruma katu, fitina unagombanisha mpaka ndugu.
Kumbe ukuwa mbali?
Ah, nilikuwa siko mbali bwana. Mimi nilikuwa nipo huku. Sasa nipigia simu pale nikasema ah, ngoja nimuwai. Sasa bahati nzuri tena kuona kwa mbali unatokea huko, ngoja afadhali bwana. Bwana vipi bwana?
Nipo. Sema likizo imekupenda siku mbili tu shanenepa.
Bwana. Unajua tu bwana nikae nyumbani bwana, mke kashika kidevu, bwana kashika kitumbo. Yaani tupo. Bwana.
Kipesile, nimewatoa vijakazi wako wote nje ili tuzungumze mimi na wewe, ili tujue tunafanyaje, maana mimi nahisi tuchanganyikiwa kabisa.
Yaani mama, mwenyewe hata sielewi. Maana naona hali imekuwa tete. Kwa sababu mdogo naye kashafanya maamuzi ya kunifukuza pale nyumbani. Yaani sio nisemeje yani.
Nayajua yote hayo, na ndio maana nikakwambia tunafanyaje. Na isitoshe Kipesile, hatuna pa kwenda hapa mjini na kijijini hatuwezi kurudi tena, sio wewe wala mimi. Mimi mwenyewe kule niliiba funguo ya geti la kichawi, kwa hiyo siwezi kurudi kijijini pale, hawanitaki hata kuniona, na hata wewe hivyo hivyo, ni kizazi changu hawakuhitaji. Na ndio maana Kipesile, na kuuliza kwa mara nyingine, tunafanyaje?
Yaani afadhali yako wewe ndugu yangu. Lakini mimi kwa upande wangu hii likizo imekuwa majanga. Imekuwa majanga. Unajua pale nyumbani mimi naishi na binti yangu, mtoto wa marehemu kaka yangu. Na kuna jambo ambalo limetoka kusema kweli imeniwazisha kichwa kiasi kwamba nimeshindwa niende wapi. Nimeshindwa nimuulize nani katika hili. Lakini ndo nikakumbuka kwamba upo wewe. Ndo kasema nije nyumbani kwako nikuulizie pale tuweze kuongea mawili matatu. Lakini pia uangalie unanishauri vipi katika hili.
Sawa sawa.
Kwa sababu kiukweli ni jambo zito ambalo nafikiria labda nikimwambia mtu yeyote ambaye sio mwaminifu anaweza akaanza kuyatangaza na mwisho wa siku mambo yakaharibika kabisa. Bwana, mimi nimekuja kugundua kwamba kumbe yule binti ni mchawi. Ni mchawi na inavyoonekana kaanza muda mrefu hii michezo. Sasa nimekaa nikafikiria, nikajiuliza nifanye nini. Mwisho wa siku nikakukumbuka wewe. Wewe unapiga sana hizi stori za wachawi. Na kama sikosei kazini, nakumbuka ushawahi kupiga story kwamba ulishawahi, sijui ni wewe sijui ni babu yako, mshawahi kudhibiti mchawi.
Ah, kwanza alianza babu yangu. Mambo haya bwana, babu yangu bwana alikuwa anapiga sana vita. Kwa hiyo wakati mimi nakuwa nakutana na vitu kama hivi. Mimi bwana, mimi sikufichi bwana. Katika story ya maisha yangu nimepiga sana vita.
Vita vya kichawi hivi. Sio vya kiwanajeshi, sio bunduki mara mabomu, vita vya kiroho. Mimi nimesumbua sana na wanajeshi, na wanajeshi. Nimesumbua sana na wachawi. Wachawi wamenisumbua kishenzi. Na hakuna kitu ambacho sikipendi katika maisha yangu kama uchawi. Alafu napenda vita vya kichawi mimi wewe. Yaani hapa niko nafikiria hapa niende wapi, niende Sumbawanga. Lakini anyway, kwa sababu umenipa kazi hiyo, haki ya Mungu mimi nakwambia naivaa na kufanyia kazi sitaki hata kumi yako. Nafanya bure kabisa. Kwa mapenzi yangu kutoka from my heart, from my beginning. Hey, sasa huyu mtoto ni ana miaka mingapi bwana?
Ana miaka 10 tu.
Ana miaka 10. Wampoto. Ah, huyo bado. Huyo bado baba. Mimi nachotaka nikwambie, nataka uniandalie wembe. Ehe, andaa wembe. Mimi nikifika pale nakuja na vitu vyangu na mnyoa kipara. Nampiga pala yule pale, nikimpiga pala namtia na wese. Nikimtia na wese. Unajua kuniambia ataokoka yule. Ataokoka. Au sikiliza bwana, sikiliza nisikusumbue bwana. Hii kiwembe cha nacho. Mimi naenda zangu nyumbani nakuja na kiwembe changu.
Mzee Makusa, unajua unaongeaga sana kiasi kwamba hata umeongea vitu vingi hata mimi sijakuelewa. Kwa unamaanisha kwamba hapa ukishampiga kipara na ukampaka sijui ni nini hayo ndio uchawi umeisha.
Baba mimi nampiga kipara pale nampiga na wese kichwani. Nikimpiga kiwese pale nakuwa ng'ang'a, akiamka asubuhi nakamata kaenda kanisani.
Eh?
Mimi napenda baba. Kwa nashukuru sana. Nashukuru sana. Mimi napenda vita vya kichawi.
Ndio uchawi unaisha hivyo.
Unaishi mara moja tu. Sasa mimi nakwambia mimi nachukua vitu vyangu nyumbani nakuja kwako pale na namnyoa kipara namaliza dakika 0 tu. Kazi ndogo sana hiyo.
Mzee Makusa, utakuwa umenisaidia sana ise. Utakuwa umenisaidia sana kwa sababu unajua nakaa nawaza nafikiria nitafanya nini.
Kuna vitu vya kuwaza bwana, waza uchawi. Huo dakika 2 tu. Si mtoto mdogo miaka 10.
Naomba unisaidie katika hilo.
Baba nikimkuta na miaka 25 mimi naondoka pale.
Na baba yako mdogo tukiendelea kukaa hapa mjini atazitangaza hizi habari kama sisi ni wachawi. Unafikiria watu kishajua inakuwaje? Kama sio kutuchoma moto hapa mjini sisi. Eh? Kipesile. Na kuuliza tena kwa mara ya mwisho, tunafanya nini kutatua hili tatizo? Naomba uniambie.
Mama, nishakwambia. Yaani mimi mwenyewe hata sijui niamue nini sasa.
Sasa kama hujui, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Kipesile mwanangu, naomba unisikilize mimi kama mama yako. Najua mwanangu Kipesile lina ugumu kidogo kwako, lakini haina jinsi Kipesile. Inabidi babako mdogo tumfanye kama ulivyomfanya Doli, yaani tumloge.
Imeisha hiyo. Akusumbui tena. Utanenepa nakwambia. Sio umeelewa vizuri? Mimi bwana sitaki lako bwana. Wewe ndugu yangu bwana, wewe ndugu yangu. Alafu mimi napenda vitu vya kichawi bwana. Yaani hapo umenikosha. Sasa mimi naenda zangu hapa nachukua vitu vyangu na kuja nyumbani kwako. Sijui umeelewa?
Basi naomba usinidanganye Mzee Makurusa, kwa sababu nakujua una mambo mengi unaongeaga sana, lakini katika hili mimi niko serious ndugu yako. Niko katika wakati mgumu, naomba uje unisaidie katika hili liishe, basi mimi nitaangalia tutafanya vipi.
Mimi nakuja hapa, nakuja baba, nakuja.
Au basi nikusubiri.
Ah, usinisubiri mimi mambo yangu mengi bwana. Naweza nikapita hapa nikakutana na kidemu nikakusahau. Au nikapita hapa nikakutana na kahawa nikakusahau. Wewe nenda tu, mimi nakuja. Mimi sina kazi zangu hizo, mimi napenda mambo hayo. Mimi napenda bwana uchawi bwana. Mtu akiwa mchawi mimi nakuja pale namtibia. Sijui umeelewa vizuri? Basi mimi haina shida bwana.
Naomba unisaidie.
Sema namba jelo, eti jelo. Ah, basi wewe nenda bwana. Nenda tu, haina shida.
Asante Mungu. Suluhisho limepatikana.
Na imani Kipesile, tukifanya hivyo atakuwa mtu wa kupoteza kumbukumbu, yaani atakuwa ni mtu wa kuchekacheka tu kama anavyocheka Doli. Alafu hata mimi nitapata urahisi wa sehemu ya kuishi, nitakuja pale, tutaishi pamoja, maisha yanaendelea. Kipesile, unalionaje hili mwanangu?
Mama, hivi unajielewa kweli? Na akili yako inafanya kazi vizuri? Yule ni mwanaume, tena ni mwanaume mchapakazi sana. Analipa kodi ya nyumba, analipa bili ya maji, analipa luku, hela ya chakula anatoa yeye. Alafu nasema tumfanye kama Doli. Hivi unajielewa kweli? Na tukifika pale tuanze kufa njaa, si ndio?
Hilo ni kweli Kipesile, ni sawa unachokiongea, lakini tumloge hata kidogo tu mwanangu Kipesile, walau hata anapoteza kumbukumbu, yani awe anasahau.
Mama, no.
Hata sijui nimwambie nini mtoto anielewe. Kila ninachomwambia hataki kunielewa, ananipiga kila kukicha. Haiwezekani.
Mtoto mdogo anishinde mimi. Ananiwekea vipingamizi kila ninachotaka kufanya. Siwezi kushindwa. Sijui babake mdogo kampa nini mtoto huyu. Anamkingia babake mdogo kifua kila wakati. Kampa nini huyu mwanangu? Sasa basi, hanijui vizuri. Nitamuua mimi huyu kama singekuwa Kipesile, kama nilivyomuua kaka yake. Analetea wasiala. Hanijui. Nitamfanyia kitu bila kumshirikisha Kipesile. Lazima nifanye jambo. Hanishindi.
Unaenda wapi?
Nilikuwa naenda bondeni kupunga upepo, maana nyumbani umeme umekatika afu joto sana ndani.
Ina maana nyumbani kwetu nje hamna upepo, si ndio? Mpaka ufuate huku bondeni. Eh? Kuzurura tu. Nisikize. Turudi nyumbani, kuna mgeni wako anakuja.
Mgeni? Mgeni gani wewe?
Twende. Utamjua akifika.
Ba mdogo. Sekunde kama 29 au 30 zijazo, huyo mgeni atakupigia.
Unamaanisha nini?
Ewa. Huyo ndo mzee Makurusa uliyekuwa unamtafuta. Ila yule uliokuwa unazungumza naye njiani ni mimi.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta maabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya maabara. Ona umri wako ni mdogo, ila wanakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila wanakuita kigogo.
Oh la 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 la, Kipesile, we kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we unaleta mabala.